Kwa sasa tume imetoa fursa kwa wapiga kura wote ambao kwenye daftari kutumia aina yote ya simu walionayo au kompyuta kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao akiwa nyumbani, anakwenda kwenye kituo kukamilisha taratibu za kupiga picha, kuweka saini na kupewa kadi yake. Kwa hiyo wataalamu watawapeni mfano. Kwa hiyo mfumo huo unaitwa Online Voters Registration System. Unaweza kutumia kwenye kompyuta, ukaingia kwenye website ya tume, au unaweza kutumia simu ya mkononi. Kwa kutumia simu ya mkononi, wataalamu watapitisheni zaidi kubadilisha taarifa zako. Iwapo utabadilisha taarifa zako, basi namba ya NIDA itahitajika. Lakini kama utahamisha taarifa zako, basi namba ya NIDA haitohitajika. Lakini utafanya yote mawili, kuhamisha taarifa na kubadilisha taarifa, namba ya NIDA itahitajika, kwa sababu kwa sasa tumejiconnect na watu wa NIDA katika mifumo kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara. Lakini ya tatu ni uboreshaji wa daftari la majaribio. Mheshimiwa Mwenyekiti amelizungumza pale mkoa wa Tabora kata ya Ng'ambo na mkoa wa Mara halmashauri ya Rorya kata ya Ikoma mkoa wa Mara. Na hii ilisababisha tume sasa kuwa na ufanisi, usanifu mzuri wa mifumo, na mfumo wetu wa uboreshaji unaweza kufanya kazi nje ya mtandao. Kule Rorya tulikuwa na changamoto kwamba huwezi kupata mtandao isipokuwa ni Safaricom kutoka Kenya. Lakini Tabora pia kata ya Ng'ambo kutakuwa na vumbi jingi sana, maana mifumo yetu sasa na vifaa vyetu vimehimili kishindo hicho, inaweza kufanya kazi nje ya mtandao, kwa mtandao ina activate taarifa zinatumwa. Kwa hiyo changamoto zilizotokea wakati wa uboreshaji majaribio ndio zimefanya ufanisi zaidi katika uandaji wa vifaa vya uboreshaji wa daftari ambavyo vinatumika hivi sasa na zimetoka katika mikoa 12 ukiongesha na Zanzibar. Eneo la nne ni utaratibu wa kuandikisha wafungwa stroke wanafunzi, kwa hivyo mafunzo ndiyo ni eneo jipya. Ukisoma kifungu namba 10 cha sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba watu ambao wamefungwa chini ya miezi 6 watakuwa na haki sasa ya kuandikishwa kwa wapiga kura. Ni jambo jipya. Ukisoma kanuni namba 15 kwa mdogo ya pili C ya kanuni za uboreshaji, tume imeweka utaratibu wa kuandikisha wafungwa kwa upande wa Tanzania bara ambao wako kwenye magereza, lakini wanafunzi ambao wako kwenye upande wa Zanzibar ni vyuo vya mafunzo waliohukumiwa chini ya miezi 6 kushuka chini na mahabusu kwa sasa wataandikishwa kuwa wapiga kura, na wakati wa uchaguzi mkuu 2025 watapewa fursa ya kupiga kura, kuchagua kura moja tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuongeza kuandikisha wafungwa kwa Tanzania bara na wanafunzi kwa vyuo vya mafunzo kwa Zanzibar, vituo kwa Tanzania bara vimepatikana vituo 130 katika magereza mbalimbali Tanzania bara, na kwa Zanzibar vimepatikana vituo 10 kutoka katika vyuo vya mafunzo mbalimbali kwa upande wa Zanzibar.
Hivyo tunaomba wadau wa uchaguzi muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura zitatumika ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hilo. Ndugu wadau, tume mara kwa mara imekuwa na utaratibu wa kuwashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Tume inaendelea na vikao vitakavyowajumuisha wadau mbalimbali kama ilivyofanya kuanzia tarehe 7 hadi 15 Juni 2024, ambapo tulikutana na wadau wa uchaguzi ngazi ya taifa mkoani Dar es Salaam, na mikutano kama hiyo imekuwa ikifanyika katika maeneo yote ambayo kalenda ya uboreshaji inatekelezwa. Mathalan, leo tupo hapa mkoani Arusha na mkutano mwingine kama huu unafanyika mkoani Kilimanjaro, Aidha, tume itaendelea kufanya mikutano kwenye maeneo yote kulingana na ratiba ya uboreshaji.